Bwana Roja, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Vipi hali ndugu yangu?
Hali tete, hali mbaya, hali ya huzuni, hali ya kusikitisha. Tumefungwa na Azam FC, kila mtu ambaye hajategemea, lakini no, that is the football. Football ndio iko hivyo, kuna kushinda, kufungwa na sare, lakini yote kwa yote, wana Simba wengi na wanachama na wapenzi wote jana tumeumia sana, sababu sasa ligi imekuwa ya ushindani, ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa kila mtu anataka point tatu. Kwa hiyo ukifungwa kuna gap fulani unamwachia kidogo mwenzako, na mtu yote hata kama akiwa na pointi moja anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nasema hatuko sawa, hatuko sawa sababu jana tumepoteza katika kwenye ligi yetu. Ni mechi ambayo tutegemea ushindi, tutashinda, lakini tumetoka kuja kufungwa. Mimi nasema kwa tu wana Simba na tumeumia na tumesikitika na yale machungu bado tunayo kutokana na ndivyo tulivyotegemea kutoka mechi ya jana.
Bwana Roja, wewe ni mdau na shabiki wa Simba Sports Club. Unahisi jana ni wapi mlikosea mpaka mkapokea kichapo cha goli 2-0?
Kwanza timu ilipangwa vizuri na Matola, timu ilikuwa jana mechi ilikuwa na ushindani, na kikubwa zaidi Matola alikosea tu kitu kimoja. Mimi nataka kumwambia tu kocha wangu jana kateleza baada ya kumtoa Kanti pale katikati, kama Azam ndo Ibenge akatumia mwanya ule kuingiza viungo wake kadhaa, na yeye pia wakatokea jipu la pembeni kwa Kapombe sisi kutufunga. Lakini mechi ilikuwa ya ushindani, mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa nzuri, kila mmoja alionyesha. Simba tumepata nafasi tatu za wazi tumezikosea, na wao wenyewe wamepata nafasi mbili wamezitumia. Kwa mimi nasema tu kosa kubwa sasa alifanya ni Matola ambaye ndio sisi mpaka Azam anapata matokeo, yeye alishindwa kuelewa ikimtoa huyu anaingia nani, ikimtoa afanye nini? Afu na vile vile Kapombe alikuwa tayari kashachoka, kashapotea, itakuwa Kapombe naye jana amtoe aingie mtu mwingine. Lakini yote na yote hatuwezi tukalaumu, basi chakafungwa katika mechi inayokuja.
Lakini ndugu Roja bwana, mashabiki wenzio wa Simba Sports Club wameonekana wakilaumu uongozi wa Simba kwamba haupo serious na kile wanachokifanya.
Ni kweli yuko sahihi, wako sahihi, kwa sababu klabu kama Simba atakuwa uongozi uwe na umoja, uongozi wao lao ili moja, washikamane lao, kama slogan yao ni nguvu moja, hiyo nguvu moja. Kisa uongozi una mpasuko, uongozi hawaelewani, viongozi wako huku, viongozi wako huku. Kwa hiyo pale ile ule mpasuko unajenga mpaka kwa wachezaji na wanachama na wapenzi. Lakini kama wenyewe uongozi wangekuwa wana umoja na vivyo wangekuwa very serious katika kwenye hizi game, sisi Simba Azam asingeweza kutufunga. Lakini wao wenyewe hawaelewani. Kwa hiyo pale kuna watu wanaiombea dua mbaya katika kwenye viongozi ili mambo yao yaende. Simba ifungwe, Simba ishiwe katika linki ya kafu, Simba ifanye nini ili mambo yao yaende. Kwa hiyo nasemaje, wapenzi na wanachama wako sahihi, uongozi wa Simba hauelewani, na hii yote kutokana na umoja wa uongozi unaitwa na mwenyekiti wa klabu. Lakini mwenyekiti wetu wa klabu pia vile ana majibu ya mepesi sana, ana majibu ambayo si sahihi, ana majibu ambayo yeye anajibu yeye mwenyewe anavyojua. Hii Simba sio ya familia yake, Simba ni taasisi, Simba ni kubwa, Simba ina wanachama, Simba ina wapenzi, Simba ina wadau, lakini yeye Simba anaichukulia kama vile ni taasisi ya familia yake nyumbani. Sio hivyo. Anawaumiza wengi, watu wengi wanaumia na watu wengi wanasikitika kupitia timu yao, lakini yeye kwake anaona ni sawa. Mimi kusema tu wana Simba tumefanya makosa kumpa nafasi Mangungu kuwa pale. Uchaguzi unakuja, msimu unakuja mwakani mwezi wa pili au wa nne, tumuondoe huyu mtu kwa vyovyote vile, asikae pale, ili tuweke watu wa mpira, watu bora, watu ambao wakitakia Simba kwenda mbele. Mtu kama huyu Simba haitaki mema. Mtu kama huyu yuko pale kwa ajili ya maslahi yake, ndio maana hana uchungu. Yeye anajibu anavyotaka yeye, anajibu anavyojua yeye, hana programu yoyote pale Simba, hana mchango wote. Kwa hiyo nataka kuambia tu makosa ambayo tunafanya kwa Simba tena tusiyarudie tena katika uchaguzi unaokuja.
Lakini bwana Roja, umesema kwamba uongozi wenu unafanya uchaguzi kama si mwezi wa pili ni wa nne. Lakini jana mashabiki wa Simba Sports Club walionekana wakilipuka na kusema bana, huko tarehe mwezi wa pili na mwezi wa au mwezi wa nne ni mbali sana, kwa sababu tunahitaji ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia tunatamani tuingie robo finali. Sisi tunaomba Magoli amtaje mtu aliyesema kwamba anavujisha siri za Simba Sports Club.
Ni kweli Ukiangalia uchaguzi ni bado mwakani, mwezi kama 4, na ligi bado inaendelea, bado kuna klabu bingwa na watu wanataka ubingwa na watu wanataka matokeo mazuri kwenye klabu bingwa. Sasa mtu huyo huyo ambaye tuko naye kwenye klabu yetu, ambaye anatoa siri zetu za klabu, anazidisha huko nje, Simba haiwezi kumove. Kwa hiyo kama wanachama, na sababu wanachama wana nguvu,
Wamesema waachie wapambane nao, yani wawataje, afu wao wanachama na mashabiki wapambane nao wao wenyewe wanapojua.
wanachama wana nguvu, wanachama wakiamua kutengeneza umoja wao mkubwa, hiyo sisi tunamuondoa. Wale wote tunamuondoa. Hata kama kuna watu nyuma wanampiga kifua, tunamuondoa. Kwa sababu sisi hatuna furaha. Sisi hatuna amani na klabu yetu. Sisi hatuna umoja kwenye klabu yetu, lakini yeye anaona ni sawa. Kwake yeye anaona ni bora, sababu yeye ana maslahi yake binafsi, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sisi tunaomba tu Simba, tunaomba tu utuachie sisi timu yetu. Tunaomba tu wewe mzee ukae pembeni. Yaani usitafute vijana wakafanya mengine mabaya, ukaona kama watu ni wabaya. Sababu wewe pale uongozi huwezi kuongoza klabu kama hii. Una talent hiyo, una heshima hiyo. Sababu ni mtu ambaye kila jambo Simba unafanya wewe unaitoa nje. Wewe mwenyekiti gani? Wenye viti wengi wa Simba wamepita pale na pale, wengi wakaenda dalali, yani lakini walikuwa na heshima na ni bora, wamekaa pale kina Lagi wote wamekaa pale Simba wameitumikia vizuri sana, lakini wewe sio mwenyekiti sahihi wa klabu yetu, wewe sio mtu wa mpira, bado tena unaangalia tena mwakani kuchukua fomu tena kuja kugombea tena. Wewe ni mtu gani? Au wewe wana Simba unataka nini roho zao? Unataka watu watumie maamuzi mabaya kuhusu wewe? Kwa sisi Simba inatuuma. Simba inatufanya sisi tunakosa amani. Kama wewe una amani, kama wewe una furaha, kama wewe unafurahia, sababu basi ukae pembeni, tuachie klabu yetu, sisi tuende mbele. Na bado sisi tunataka Simba ifike mbali zaidi. Na bado kwenye ubingwa wa NBC, kama yeye bado yupo madarakani, hatuwezi kuchukua kwenye klabu bingwa kumove kwenda hatua ya robo finali, hatuwezi kwenda kwa sababu yeye mipango yake yote anatoa nje. Huyu sio kiongozi wa klabu yetu. Ndio maana wanachama wanaongea kwa uchungu, kwa jazba, sio kiongozi. Simba haitakii mema hata kwa serufu huyu mzee. Na sisi kwa nini hii klabu yeye anaangalia vibaya mno. Ukiona mtu anaangalia kitu kwa nguvu, basi kuna kitu pembeni anakipata kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka tukumba tu. Yeye akae pembeni, aachane na hii timu.
Lakini bwana Roja, je, mfano ikatokea bana ikatangazwa kwamba mtu anatoa siri ya Simba ni mtu fulani na sio Mangungu,
Ni yeye tu. Ni yeye. Yaani ni yeye. Yaani kuna watu ambao watakapata Simba tuondoe, ni yeye. Kuanzia yeye kina Shabalaka, wao sio nguzo mpira. Wote watoke.
lakini wengi wameenda mbali wakasema pia Ahmed Ally naye sio wakubaki, naye atolewe.
Timu hamna. Ahmed apambana sana. Semaji bora wa Afrika yule apambana sana. Apambana sana na klabu yetu kwa jasho na damu. Maneno tu ya wauni labda watu wa Yanga, lakini mtoto wa Simba anayejua Simba lazima Ahmed anajua Ahmed nini anafanya. Sisi Ahmed tuko naye sana karibu, tunaona Simba anavyopigania, Simba inafungwa, Simba haifai vizuri, lakini anapambana kadi ya uwezo wake, Simba inakata kwenye level.
Kaitetea sana Simba Sports Club mpaka jana akashindwa kuongea, jana
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno. Ahmed anapitia wakati mgumu sana kwenye klabu yetu. Ahmed anapitia magumu sana kwenye klabu hii. Ahmed anatetea Simba mpaka mengine maneno mengine yanamuishia, hajui nini la kusema.
akashindwa kuongea kabisa.
Hawezi kuongea, ataongea nini? Sababu yote tayari kashaongea, yote tayari kashazungumza, kapambana, anapambana kadi ya uwezo wake. Hapo leo mtu atoke, mtu anambia Ahmed mbaya, Ahmed hafai, Ahmed atoke pale, haiwezekani. Ahmed ni mtu ambaye tuko naye na tutakuwa naye na tunajua kama Ahmed ni Simba damu. Kuna watu Simba wanavuga sio Ahmed Ally, na watu basi hao tunawajua kuanzia mwenyekiti akina Asha Baraka na bidi wote wapigwe nje, wakae pembeni.
Ila semaji la Young African Ally Kamwe kabla ya mechi ya jana alisema kwamba Simba atapoteza mechi moja kabla ya CAF.
Anajua, anafahamu.
Unahisi ni kweli nani Ally Kamwe ana jasusi?
Si kuna huyo mtu wao, mjeshi wao, huyo mtu wao wanamtumia.
Ndio maana yeye anang'ang'ania Simba asiondoke. Yaani huyo ndio wanaomtumia kwa mambo yote, mipango yote wanamtumia yeye, ili yeye ndio maana yuko pale kwa maslahi yake. Kwa sasa sisi tayari tushamjua na tayari tushamshtukia na tayari tushamuelewa mbaya wa Simba ni nani kwenye klabu yetu. Kwa nini si hataki mema? Yuko pale kwa maslahi yake binafsi na familia yake. Lakini haya mambo yana mwisho.
Neno la mwisho kwa wana Simba,
Wana Simba, tusirudie makosa kwenye uchaguzi unaokuja, na hata sasa hivi tutengeneze umoja, tuwe kitu kimoja, nguvu moja, tuna uwezo sisi tukamtoa pale kabla hata ya uchaguzi.
mnamtoa vipi sasa?
Kaka, nguvu ya umma achana nayo. Tukiamua kweli tunamtoa na atatolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wewe kaa pembeni. Tukiamua kweli tunamtoa. Kama yeye anataka kujivunjia heshima kwenye klabu yetu, na sisi tunaumia wanachama na wapenzi, afu yeye anafurahia, hiyo Simba ni kubwa kushinda hata yeye. Simba ni kubwa kushinda hata yeye Mangungu. Simba ina watu kushinda hata yeye.
Shukrani bwana.
Asante.